Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya posti ambayo ameiposti Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mwanadada huyu mlimbwende kipenzi cha Aziz Ki ameweza kuposti picha hiyo ambayo amedamshi kweli kweli, lakini baada ya kuposti picha hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, aliweza kuandika ujumbe maalum. Ujumbe huu inasemekana ni ujumbe kwa ajili ya familia fulani, ni ujumbe kwa ajili ya watu fulani ambao wamekuwa wakichukia maendeleo yake, wakimsema vibaya. Hamisa ameamua kuandikia ujumbe huu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu acha tunukuu kile ambacho Hamisa Mobetto aliweza kukiandika baada ya kuposti picha hiyo ambayo amependeza kweli kweli. Ujumbe wenyewe ambao Hamisa Mobetto ameuandika ni ujumbe huu hapa. Alianza kwa kusema kwamba ukiishi katikati ya jamii iliyojaa watu wenye husda, lia hadharani, furahi sirini. Lia hadharani, furahi sirini. Anaambiwa kwamba ukiishi katikati ya watu ambao wamejaa husda, lia hadharani, furahi sirini. Ujumbe huu ukifuatilia komenti nyingi, inasemekana ni ujumbe wa familia ya Diamond Platnumz kwa sababu wamekuwa wakichukizwa sana na maendeleo ya Hamisa Mobetto. Wamekuwa wakichukizwa sana na kile ambacho Hamisa Mobetto amekuwa akikifanya. Lakini pia ujumbe huu inasemekana ni ujumbe wa timu Zari ambao wamekuwa wana vita kubwa sana na Zari the Boss Lady. Sorry, wamekuwa na vita kubwa sana na Hamisa Mobetto na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakimchukia na kuambia kwamba ukiishi katikati ya jamii ambayo imejaa husda, furahi sirini, lakini lia hadharani. Wale wote ambao wamekuwa wakimuumiza Hamisa Mobetto, ni ujumbe wenu huu. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao. Naona timu Hamisa Mobetto wako hapa wameandika maoni yao. Hawa ni makorokocho. Akaja akasema kwamba caption inasokota sana ujue, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikubwa tupunguze wema kwa watu, maana binadamu hawana kumbukumbu. Akaweka emoji za kumpigia makofi kwamba kikubwa tupunguze wema kwa watu kwa sababu tu binadamu hawana kumbukumbu. Lakini huyu akaja akasema swadata, wema ukizidi una hasara ndani yake. Wema ukizidi, sio Wema Sepetu sasa, wema ukizidi una hasara ndani yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hujali sasa, hatujaona, mbona hujalia sasa, hatujaona machozi lako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa karibu uniingishe ilikuwa ni tangazo hilo. Lakini moja kati ya ujumbe mwanana sana, lakini nimependa caption hiyo, Loli Modo hunaga tatizo na mtu mwenyewe. Lakini mdada wa taifa huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema ndio bisa wangu, umenena kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema, akaweka emoji za makopakopa, Shemela huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuachie Azizi wetu, unambemenda mtoto. Naambiwa tuachie Azizi wetu, unambemenda mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika. Lakini huyu hapa akaja akasema hongera, umependeza Hamisa wangu wewe. Mrs. Aziz Ki mwenyewe huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba peace ya best player. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umebarikiwa wewe, piga kazi. Umebarikiwa wewe, piga kazi. Shemela umependeza kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you. Umependeza Mama D, umependeza Mama Dailani. Lakini huwa napata hasira sana pale mtu mwenye kichwa kikubwa anaposema hakumbuki kitu. Lakini pendeza sana my sister, lakini umependeza sana wifi. Hata ingekuwa mimi ndo Aziz Ki nisingeenda popote. Naambiwa hata angelikuwa ni yeye ndo Aziz Ki asingeenda popote. Ujumbe wa Hamisa Mobetto umenifurahisha kweli. Ukiishi katikati ya jamii iliyojaa watu wenye husda, lia hadharani, furahi sirini. Lia hadharani, furahi sirini. Moja kati ya caption ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiandika kwa siku hii ya leo.